Naamini hivyo kwa sababu haya maandamano ni ya wananchi, sio ya chama. Laiti angekuwa ya chama, labda kile chama kingejinasibu baadaye, lakini Mungu ametaka kututumia sisi wananchi tuikomboe nchi yetu sisi wenyewe, ili kesho na kesho, ili tujue ili nchi yetu tuishi tunavyotaka sisi wenyewe. Ndio maana Mungu ametutumilia sisi wananchi. Kimeondoka chama cha siasa kingejinasibu kwamba sisi tumeleta ukombozi, tumekitoa sijui kwenye mabeberu CCM, lakini kama CCM wanavyojinasibu kwamba walipambana ndio wakapata nani, wakapata kuikomboa nchi yetu Tanzania. Nataka niwaambie Zanzibar kuanzia juzi marufuku mtu kutembea kuanzia saa 4 za usiku. Na jana nasikia kuna mkuu mmoja wa serikali Zanzibar alisimama akasema hivi, iwe kwa staili yoyote, hata kama wapinzani watashinda, lakini madaraka hatutawapa, hatutakubali kuwapa madaraka kwa sababu nchi tulipindua sisi CCM. Sasa hebu angalieni kinacho Mungu ametujalia, kinachokwenda kufanyika Tanzania ni kwamba kwa sababu Mungu ametaka nchi iwe chini ya sisi wananchi, na ndio maana Mungu ameamua kutupa fursa hii ya kuikomboa nchi sisi wananchi, sio kupitia chama fulani. Yaani nimepata mfano kutoka Zanzibar, kupitia chama fulani tungenyanyasika vile vile, kwa sababu hicho chama baadaye kingeweza kufanya na chenyewe kitu fulani ambacho sisi wananchi tukifurahia, lakini tungeshindwa kukitoa. Sasa Mungu ametupa hii fursa wananchi, jamani, leo tunatoka, tutokeni kwa wingi. Siri ni namba, tuwe wengi, tutokeni kwa wingi, tukaikomboe nchi yetu. Kesho saa 2 saa 3 tayari saa 4 tushaikomboa nchi yetu. Kama jeshi kutangaza itangaze tu, ishike nchi, ndio tunachokitaka. Na huyo sijui ndio Mafwele, sijui ndio nani, sijui ndio Muliro, mimi hata simjui huyo mkuu wa jeshi mwenyewe, sitaki hata kumjua. Yaani atatueleza vizuri. Kwanza hatumtaki yeye. Kama ni kuna mkuu wa jeshi mwingine bora ashike yeye. Hatumtaki yeye kwa sababu yeye ni kibaraka wa Mama Samia. Na kama ni kibaraka Mama Samia, hatuhitaji kuendelea kuwa na vibaraka Mama Samia. Watakuwa mamluki ndani ya majeshi. Hatuwataki hao vibaraka Mama Samia. Yangu ni hayo, aendelee mwingine.
Kidogo nimekuwa nikiwa hapa nashuka nadondoka napanda, lakini sasa nimeweza kusustain kidogo.
Ngoja nani Auntie J, mimi naomba tungeenda kwenye peji zile kubwa kubwa, hata kwa Samia tuziposti, tuwaambie kabisa, wajue polisi kwamba tuwape taarifa, wasije wakasema hawajaambiwa. Tuwape, twende kwenye website yao ile, na kama wana account TikTok tuwape taarifa, au wapi Instagram tuwape taarifa kwamba wasije wakasema wamesurpriseiwa. Hapana, wajue.
Ni sawa, ni sawa.
Haya guys, mkiangalia hapo nimesha post mimi kwenye hapo nimesha post mimi.
Kila mtu ataelewa. Naomba niendelee. Okay, naomba niendelee. Kwanza mimi kwa wale ambao mnaweza kutambua kwa sauti, mnaweza mkajua ni nani. Nimeamua kubadilisha majina, lakini pia nimehama kutoka maeneo ambayo nilikuwa naishi kwa sababu ya usalama. Naishi kama ndege kwenye nchi yangu, lakini hilo halijawahi kunirudisha nyuma, halijawahi kunirudisha nyuma wala kunikatisha tamaa. Na waambieni, kwa sababu natambua mahali ambapo tumewafikisha hao watu, kwa sababu natambua ushindi uko mikononi mwetu, kwa sababu natambua tunaenda kushinda. Hili halijanifanya niumie wala nijisikie kufadhaika hata kidogo. Linanitia nguvu sana. Nimekuwa sipo online kuingia kwenye hizi live kwa masaa karibia 27, lakini nimerudi sasa kwa sababu nimeshajihakikishia mahali salama, na kila nikihisi tu kwamba usalama wangu ni hatari na najaribu kuhama. Nafanya hivi kwa sababu sina haja ya kukimbia. Hii Dar es Salaam lazima niwepo na lazima tufanye jambo ambalo tumekubaliana, jambo ambalo nimeshahamasisha wenzangu kufanya, lazima na mimi nitakuwepo.
Revolution, revolution.
Hata vitisho vya kunitafuta havitaweza kunirudisha.
Weka pause kidogo. Weka pause kidogo.
Okay,
Mr. Ngosha, naomba hili tangazo tumpatie Sativa na yeye aposti kwenye akaunti yake kule, na yeye ana follow wengi. Mpatie Sativa aposti hili tangazo kule, watu wa polisi wote wapate taarifa.
Sativa aposti tangazo kule, watu wa polisi wote wapate taarifa.
asante. Aya, sasa kwa sababu nitoke huko kwenye masuala ya usalama, lakini nilikuwa najaribu kuwaonesha ni kwa jinsi gani haya mambo hata watu tafute kwa tochi gani, hakuna punje ya uoga tunayoweza kununua kwa sasa hivi, na tunajua hii kasi ya kuanza kututafuta ilivyoongezeka ni kwa sababu mmeona kabisa kwamba mnaondoka Ikulu, mnatuachia nchi yetu, tunaenda kuamua nchi yetu inaenda kuongozwa kwa staili gani. Tunaenda kuamua nchi yetu inaongozwa kwa matakwa yetu, sio kwa matakwa ya wauni wachache. Sasa niende moja kwa moja kwenye lengo Lengo la kwa nini tuko hapa. Yamezungumzwa mambo mengi hapa. Kila mtu amesema kila lililo zuri, lakini hakuna mtu ambaye amenifurahisha kama New Tanzania na Brother Ngosha. Mimi napenda movement ambazo zinaenda kupeleka madhara. Napenda movement ambazo zinaenda kupeleka madhara. Hii habari ya maandamano inaenda kuleta madhara kwa hawa watu. Tunaenda kuchafua sahani za walaji wa nchi. Tunaenda kuchafua, tunaenda kunya juu ya sahani zao. Sasa guess what? Wanaenda kula mavi yetu. Wataenda kula mchanga. Kama tumekuwa kila vitu ambavyo havistahili, wao ndo wanaenda kuvila. Kama tumekuwa tukifungwa kwa makosa ya udanganyifu, wao wanaenda kufungwa kwa makosa ya ukweli, kwa sababu baada ya hiki tunachoenda kukifanya, hawa watu watakuwa magerezani. Tumekuwa tukisema jinai haiozi, jinai haiozi. Ni lazima kila aliyeshiriki kunywa hichi kikombe ni lazima ataonja matokeo ya kile ambacho amekipanda. Sasa kuna watu hapa wamekuja na idea nyingi. Ngosha amesema tuende tuandike. Andika kwenye TikTok yako. Mimi sitaki kusema tuende kwenye peji zao tu. Tuende kwenye peji lakini pia kila mtu aende kwenye akaunti yake aandike ole wako polisi ambaye utaenda kuzuia maandamano alafu haujabeba familia yako. Beba familia yako, nenda kamsaidie Samia kutokuondoka Ikulu. Ndio usalama wenu. Lakini kuna kitu kimoja tumekisahau. This is gonna be a war. Hii inaenda kuwa vita. Sio kitu rahisi sana. Hii kitu tunaenda kufanya tukiwa tuna hasira na uchungu mkubwa sana. Lakini mmesahau jambo moja, kwamba kuna watu wa CCM wakati tuko nao mtaani wanatuambia wewe wakutekwa, wewe wakutekwa. Na ghafla siku mbili tatu nashangaa mtu kapotea. Wachomaji, nyie watu wa CCM mmekuwa mkineemeka na haya mambo, hamzungumzi, mnafurahia viposhoposho, na kwenyewe tunakuja. Nasema hivi kwa sababu gani? Nasema hivi kwa sababu tunavyoenda kuanza kukiamsha usiku wa leo, ni lazima tutambue kwamba usiku wa leo ili tuweze kudraw attention na watu waanze kupoteana, maana malengo ni kuwapoteza, ili kunavyokucha kuna nafasi ya watu kuweza kuingia barabarani, wasiwe na nguvu ya kuweza kutudhibiti kuingia barabarani asubuhi. Ni kama kuna kwa mwana CCM mwandamizi unakujua kuwake moto, wakipiga watu wanatoka huku, nafasi wameachia matransformer, moto unawaka. Wakipiga mavituo, polisi wameshakimbilia huko, wametuachia vituo vinawaka moto. Yani wakigeuka hivi, wana CCM ambao mmekuwa mkinywa hichi kikombe, leo ni siku yenu, ujumbe huu wafikieni. Na hawa ma-influencers wengine mnajua ma-influencer waliko. Msihangaike wakati mnawaza kwenda kuwasha transformer, ujue sehemu ambayo itakayoleta attention kwenye nchi ni pia ni pamoja na kwa wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Jimmy Mafufu, wakina Steve Nyerere. Hao watu wanajisikia wako salama. Nimemsikiliza Steve Nyerere, amenitia hasira sana, na ndio maana nimepata hii idea kwamba wasifikiri tunaenda barabarani wao wakiwa wamejificha wanaangalia vile polisi wakitushambulia. Maumivu yanaanzia kwao, tukitafuta matransformer yalipo, tukitafuta kila like oil shell, like oil shell, hizi ni za GSM, hizi ziwake ziishe. Hata kama atarudi yeye amewekeza nchi nyingi, ameweka mapesa yake kwenye mabenki ya nje huko. Akija kuanza, aanze kwa kuanza upya, kuingiza mtaji upya, tuharibu miundombinu yao wote. Hawa watu ndio wanaotupa tabu hao. Hawa watu ndio wanaotupa tabu. Hawa watu wanatupa tabu jamani nyie. Kwa hiyo niwaambieni, tuna energy kubwa, tuna nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu mbinu tulizonazo hawawezi kutukaba zote. Hawawezi kutukaba zote. Kama walifikiri sisi tunaanza na barabarani peke yake au tutaanza na vituo peke yake, mtaacha hivyo vituo. Hao mnaosubiria kila ambao unajua ataenda kutiki, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Hao watu ndio watu ambao wametuchelewesha. Pengine wangekuwa wamejoin na sisi kudai haki, haki ya sisi kuishi. Sisi tunaotekwa, wangedai haki yetu kuishi, tusingefika hapa leo. Pengine Samia angeogopa hata kwenye chama chake kujipitisha, lakini amepata nguvu kwa sababu kuna watu wakidanganywa na hivyo viposho wanaishi. Sasa zile posho zinaenda kuwatokea puani, zile posho zinaenda kuwasha moto nyumba zenu. Mlifurahieni sana ya maisha, mlifurahia sisi mkisikia watu wametekwa, vijana wametekwa, wadai haki, wapambania haki.
Wanaotaka usawa kwenye nchi yao mnafurahia wakitekwa. Sasa moto unaenda kuwaka kwenu, jiandaeni. Hiyo ni salamu tu nimetuma, na naomba ili liwe azimio la wote ambao tunaenda kwenye haya mapambano. Tunajua ukubwa na ugumu wa vita hii, lakini hii vita iko upande wetu. Wale wanajeshi mliokuja Tanzania, kuna watu hapa mmechanganya mambo hapa. Kuna watu mnachanganya mambo. Wale wanajeshi wanavalishwa nguo za CCM. Sio za CCM, wanavalishwa nguo za jeshi la polisi. Wanavalishwa nguo za jeshi la polisi na watakuwa kwenye operation za polisi. Na ni ukweli kwamba kuna polisi na usalama ambao hawatovaa sare. Usalama hawavagi sare. Lakini polisi wengi wengine. Lakini kwa sababu najua polisi hawatoshi, hawawezi kugawanyika, wengine wavae na nili. Usalama wanasaidiana na polisi. Na wanasaidiana mpaka kupeana signal kwenye maandamano, barabarani, vituoni. Umeenda kupiga unaenda pale kwa lengo la kwenda kukichafua before uja, yani umeenda kama mpiga kura, lakini wana signal, wakikutambua, wakikuhisi, unashangaa umekamatwa pale pale. Kwa hiyo hakuna kwenda kuzubazuba kuuza sura kwenye kituo ambacho unatakiwa kukipiga moto. Na hivi vituo tumesema ni dhambi sana kuamka na kituo ambacho kiwaki moto. Ni dhambi kubwa sana kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam vituo vyote vipigwe moto. Moto, moto, moto ni ushindi. Walioandamana Kenya, Kenya wamefeli, Kenya wamefeli, Kenya wamefeli, lakini hao watu wana strategy nyie. Hao watu bwana msiwachukulie poa. Sisi kukosoa madhaifu yao kwa nini hawakufanikiwa haimaanishi wao ni madhaifu. Lakini hao watu bana ni skilled sana. Mimi nawaadmire sana. Nilisema kuna live moja niliingia usiku nikasema ya Oktoba tunatoka, ilikuwa ya Oktoba tunatoka naikumbuka. Nikasema kuna bwana mmoja Mkenya anaitwa Cyprian Nyakundi. Yule jamaa Mungu amweke, ni Mkenya, amweke. Amepata Watanzania wapya 5,000 kwa muda wa siku mbili kwa sababu ameingia kwenye hii movement mzima mzima. Anatusaidia kwenye influence, lakini anatupa mbinu. Kule wana mpango mpaka wa kulipia VPN ambazo sisi tutaruka nazo endapo mtandao utakuwa utashambuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mambo mengine yote, tuweze kuwafuatilia na hawa watu ili tujifunze mbinu nyingine. Wakizima sisi tupo mzigoni, tunaweza kupelekea na ujumbe popote pale mpaka tuhakikishe tumekomboa nchi yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya guys, naendelea kusisitiza, nimeshaweka tangazo kwenye akaunti yangu, nimeliposti hapo. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukariposti. Mimi nimeposti hapo tangazo kwamba polisi wanaoenda kuwapiga watu kwenye maandamano ya kudai haki wabebe nyumba zao. Nendeni kwenye akaunti yangu nimeposti hapo, mnaireposti hiyo posti, repostini hapo. Naona watu wanakuja wana like wa kutosha. Na nimeona kuna polisi wawili hapo wamekuja wame like, endeleeni. Kingine nawakumbusha, beba ulezi, kamwage barabara ya lami. Unapoona polisi wanakuja na gari lao, mwaga sehemu ambako mnaamini polisi watapita, lakini hakikisha ni barabara ya lami. Ulezi hata ingekuwa shata ya tairi la trekta, lazima ibwage manyanga. Hakikisheni mnavaa barakoa. Mnavaa barakoa inasaidia vitu viwili. Cha kwanza, inasaidia kuzuia moshi mzito wa mabomu ya machozi, lakini pili, inasaidia kupunguza sehemu ya sura. Hata wanapoenda wanapopiga piga picha hawaipati sura yako kamili, ili hata utakapoongeza na kitu kidogo kichwani kama kofia, mzula, inasaidia kuficha sura yako huku unaendelea na mapambano ya kuikomboa nchi yako. Tumeshachoka, tunasema imetosha, twendeni. Usiku wa leo ni usiku wa taharuki. Siku ya kesho ni siku ya ukombozi wa Tanzania mpya tunayoitaka. Nukuni na neno ninayosema. Usiku wa leo ni usiku wa taharuki. Siku ya kesho ni siku ya ukombozi wa Tanzania mpya tunayoitaka. Hawa watu wana kiburi, wanaamini haiwezekani. Ndio maana mnaona kina David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi anawahakikishia wageni kwamba waliokuja kusimamia uchaguzi nchi iko shwari, hakuna hata sisimizi ataumia. Sasa tutawafurahisha. Sisi hatuumizi sisimizi, tunaumiza wadhalimu. Wadhalimu mtakutana nacho. Tunaamini na sisi tutaumia. Hakunaga uhuru unakuja kwa njia nyepesi. Hakunaga ukombozi unafanyika kwa njia nyepesi. There is a price to pay. Tutailipa hiyo gharama kwa damu, kwa nyama, lakini tuko tayari. Hakuna kurudi nyuma. Beba viambata vinavyokufanya, vitakavyokusaidia kukabiliana na hao washenzi kutoka jeshi la polisi ambao wao Wamekuwa wakitumikishwa kama mbwa. Hata mbwa wakati mwingine ukimtaka kumpeleka sehemu ambako anajijua naye ana hatari haendi. Lakini hao polisi wetu hata tu ubongo kidogo wa kufikiria hawana. Sasa sijui wakipelekwaga CCP wanafika getini wanaacha sehemu ya ubongo, wakiondoka wanaondoka hivyo hivyo na mafuvu sijui. Sasa tunaenda kukabiliana nao. Hilo tangazo tulipelekeni. Yaani jioni ya leo hilo tangazo liwe habari ya mjini, wakaone polisi. Ndio sehemu ya kwanza ya taharuki. Kingine, tuendeleeni kubeba dhana zinazoweza kutusaidia kwa kujilinda. Maji ya kunywa kama utabeba kwenye begi, yoyote unachoona kinakusaidia beba. Tunaanza usiku wa leo. Tutakapokucha alfajiri saa 10 huko ni filimbi tu zinalia mtaani. Taharuki tushatengeneza, kama ni moto kama ni nini, ni taharuki tu. Asubuhi tunaenda kwenye ukombozi sasa, tunaenda kwenye ukombozi kuelekea kwenye majengo ya ofisi za umma, kwa mkuu wa wilaya, kama ni Ikulu Ikulu, kama ni wapi, tunaenda sehemu ambako sasa tunajua hapa ndo tunaenda kutangazia ushindi wetu. Wakati huo usiku wa kuamkia kesho tumeshazua taharuki ya kutosha. Nendeni kwenye akaunti yangu mriposti hilo account tangazo, au kama unaweza kuandika kama linavyoandikwa hapo chini, msiongeze mbwembwe, liangalie nilivyoliandika, lipostini kama lilivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nini kidogo naomba ni kazie hapa tu kidogo dakika moja. Na nimesema na Nkongosha hii amesisitiza. Nimesema ili hii habari ifike kila kona ya Tanzania kwa muda mfupi, andikeni kila mwenye account Facebook, TikTok, Instagram na kwingine kokote, WhatsApp kwenye magrupu WhatsApp jamani, wekeni polisi yoyote atakayeenda kwenye maandamano kwenda kuzuia maandamano, hakikisha amebeba nyumba yake na familia yake yote, la sivyo ameisha kwisha. Alafu wekeni hashtag nyie watu, mimi naimbaga na nyie, tumieni hashtag ukombozi wa taifa, maandamano ya taifa, Gen Z, tumieni na hashtag mnavyoweka hizo post, basi kwisha habari, tunakuwa tumemaliza. Ujumbe umefika Tanzania nzima kwa muda mfupi na tutakuwa tumewavuruga wengine, polisi wengine. Mimi